Nashukuru sana.
Unajisikiaje leo sasa?
Na furaha sana. Na furaha kama ambavyo nilikuwa nimesema pale awali kwamba kwa age yangu kupata tuzo kubwa kama hii kwangu ni furaha sana.
Mhm. Mm.
Yeah.
Tuzo zimetokea nchini Marekani na leo rasmi sasa mmepokea. Mimi nachotaka kujua kwamba kipindi ambacho mnaingia kwenye nominees mlikuwa tayari mmeshapewa taarifa au imetokea kama surprise?
Naam. Kwangu imekuja kama surprise.
Sure.
Kama ambavyo alikuwa ameongea, kama ulikuwa unamsikia alivyokuwa anaongea, walikuwa na namna yao ambao wametafuta washindi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sikujua, nimekuja kuambiwa kwamba nimeshinda tuzo.
Mm.
Kwa hiyo wana namna yao wanavyoangalia, tofauti na zile za watu kuwa nominated.
Mm. Mm.
Yeah.
Tuzo zilipotea kwa muda. Zilipotea kwa muda mrefu sana. Tumeona ni kama mwaka jana tu ndo zirudi. Baada ya hapo kulikuwaga hakuna tuzo kabisa. Unahisi kutokuwepo na tuzo kuna kitu ambacho kinawapunguzia nyinyi kwenye ufanyaji wa kazi?
Kipo kwa sababu ushindani unasababisha watu kufanya vizuri zaidi.
Mm.
Hata hizi tuzo naona tunazipokea hapa sasa hivi zinatoa chachu kwa waigizaji wengine na hasa vijana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuzo zetu za ndani pia zinasaidia sana kutoa chachu, kushindana.
Mm.
Wanaakti huku wakijua mwisho wa siku watapimwa. Ni kama mtihani. Ni kama ungekuwa unasoma alafu ungekuwa hamna mtihani, ungekuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa, JB, baada ya kupokea tuzo hii kutoka Marekani hapa Awards, kuna kitu gani kinakuja kichwani kwako? Kwa sababu tuzo imetoka sehemu tofauti na nchi ya Tanzania, imekuja mpaka hapa na jina lako kuna ukubwa ambao upo ndani yako. Take yako ni ipi baada ya kupokea tuzo hii?
Si Marekani tu, lazima useme Hollywood.
Hollywood. Umesahau hilo.
Sasa ikitoka huko kuna vitu vingi sana vinapita kichwani. Unafikiria siku ukipata nafasi kuigiza nao, unafikiria siku ukifanya kubwa zaidi, unafikiria namna gani katika maisha yako Mungu aliyokujalia aliyobaki kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi. Ndio vitu vinapita kwenye kichwa sasa. Yeah.
Kuna maneno yapo kwa mashabiki zenu sasa. Wanasema moja kati ya watu ambao walitakiwa waikomboe soko la filamu ni JB na watu kadhaa hivi. Watu wengine ni kama wamelala. This time around tunaona kabisa soko la filamu tuseme limekufa. Mmehamia kwenye tamthilia. Kuna kitu gani labda ambacho kimesababisha mfanye hivyo au ni tunaenda kulingana na soko linavyotaka?
Sisi tunafanya biashara pia, usisahau, kwa sababu tunapotengeneza filamu ama tunapotengeneza series hizi tunaweka hela.
Mm.
Lakini kwani series ni nini? Series ni filamu ndefu, si ndio?
Mm.
Ehe, series ni filamu ndefu pia.
Lakini ni kitu ambacho kilikuwa sio hakipo kwenye industry yetu.
Kilikuwepo, sema kilikuwa hakina nguvu, kwa sababu sisi wote tumetoka kwenye series.
Mm. Okay. Okay.
Wakati tuko na ITV tulikuwa tunafanya series, kama unakumbuka.
Mhm. Mm.
Wakati tuko na yale makundi mambo hayo na Kaole tulikuwa tunafanya series.
Mm.
Kwa hiyo series zilianza kabla ya sinema.
Mm.
Sinema sisi Tanzania tumezianza juzi juzi tu, kama ile sijui mwaka gani ile tumeanza masaa 24, baadaye tukaja na ile nyingine ambayo ilicheza Mona inaitwa nini ile sijui ile Girlfriend, si ndio?
Mm. Mm. Yeah, girlfriend, yeah, sure.
Lakini wakati huo tulikuwa tushaanza kuigiza na kwenye makundi yetu na kwenye tamthilia.
Mm.
Kwa hiyo tamthilia ilikuwepo.
Mm.
Sema filamu zilivyokuja zilikuja kwa nguvu, zikaonekana tamthilia kama hazina nafasi. Na ukumbuke sisi ni wafanyabiashara, kwa hiyo sehemu yote ambayo tunaona kipato kitakuwa kikubwa tunakimbilia. Lakini sasa hivi tuna deal na TV stations. Na TV stations kwao tamthilia ni bora zaidi kuliko filamu. Na sina maana kwamba hawachukui filamu, lakini tamthilia unajua ina keep wateja zaidi. Ukirusha ikiishia sehemu, kesho watu watakuja tena, kesho kutwa watu watakuja tena. Kwa hiyo series inafanya vizuri kwenye TV stations zote duniani. Lakini hata ukichunguza sana, fanya uchunguzi hata duniani, ingia hata katika app nyingi Netflix na nini, series zinaangaliwa sana kuliko filamu sasa hivi. Kwa hiyo sio kwetu tu, ni dunia nzima series zime take over.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Hapa nataka uzungumzie kama baba sasa wa filamu, legend ambaye amefanya kazi muda mrefu. Kwa nini hatuoni watu wengine wa kwenye industry kama zamani? Tunaona nyinyi tu, tutamuona JB hapa, kesho tutamuona nani, tutamuona nani, tunaona watu wale wale. Unahisi kitu gani kinakosekana kukuza vipaji vya watu wengine?
Kwanza nataka Watanzania wanaoniangalia wafahamu kwamba kipaji ni mpango wa Mungu, ni kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mtu.
Okay.
Sawa, tutaweza kuwa train watu, lakini ili director aseme wow, kuna kitu ambacho atakifanya kuliko director alivyo direct mtu, ndio inatoka ile wow kwa director. Sasa vipaji vinaweza vikawepo, lakini vipaji vya ziada mara nyingi haviwi vingi sana, na tunatakiwa tuvitunze.
Wewe ni shahidi. Itachukua miongo mingi sana kupata mwigizaji kama marehemu King Majuto.
Okay.
Si ndio? Haina maana kwamba comedian hamna. Comedian wako wengi, lakini kwenye uumbaji wa Mungu kwa kila mtu mwenye kipaji kuna uniqueness. Sasa ile uniqueness kama inapendwa zaidi na watu, usifikiri ni kitu ambacho kesho kama shati utaenda utachukua utaweka mtu atavaa. Hapana. Utawa train, watafika sehemu, lakini kuwa wakubwa na kuwa mastaa ni mpango wa Mungu.
So juhudi pia.
Kwa juhudi ipo, inaweza ikasaidia, lakini nataka nikwambie leo, juhudi ni kitu kimoja, lakini nyinyi mnaita bahati, mimi naita kibali.
Kibali.
Kibali ni mpango wa Mungu Yesu. Unaweza ukafanya kazi kabisa ukaona kwamba hii ni A, lakini ukaiweka kwenye macho ya watu isipokelewe hivyo. Na hata ukiwauliza wanamuziki saa nyingine nyimbo ambayo imehit sana sio ambayo wao wameitarajia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unatengeneza sanaa yako, lakini namna watu watakavyopokea inategemea na kibali ambacho Mungu amekupa. Sasa huu ni mpango wa Mungu. Mimi ninachowashauri watu ambao wanahisi wana vibali, Mungu amewapa vibali hawa watazamaji na wasanii pia wanatakiwa wawatunze hawa watu, kwa sababu si rahisi. Mimi nitakupa mfano. Angalia, kuna mwaka mamisi walitokea, ule mwaka waliotokea kina Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, ule mwaka ule. Hakuna mwaka mwingine umetokea vile, si ndio?
Yeah, sure.
Hata kwa wanasiasa kuna mwaka ulitokea wale akina Mama Tibaijuka, akina Gertrude, mama mchungaji marehemu Gertrude Rwakatare, ule mwaka kutokea wamama wa wanasiasa wengi. Hakuna mwaka mwingine umetokea.
Kina Amina.
Hata kwenye mpira unakumbuka, kwa mfano kama kwa Simba, sisemi kwa sababu klabu yangu, kuna mwaka walitengeneza watu wengi sana vijana, kina Mkude, kina nani, kina nani, ulikuwa ni ule mwaka tu, lakini kila siku zile zipo, lakini haitokeagi tena. Labda safari nyingine inakuwa Malawi huko, inakuwa Zimbabwe, mpaka mzunguko uje kukute nyinyi, ni kazi. Kwa hiyo ukipata watu ambao ni wazuri katika kitu fulani, inatakiwa watunze sana. Haiwi hivyo kila mwaka, haiwi hivyo kila mara. Inatakiwa muwaweke, mkishawaweka watu wengine wakopi kutoka kwao, huku mkingojea neema. Angalia hata katika mziki wa dansi, angalia wale wa Zaire, bado huwezi kupata kina Kofi wengine, huwezi kupata kina nani wengine. Wanakuja ndio, sio kwamba hawaji, wanakuja, lakini si kwa wingi, si kwa wingi vile. Umeona? Kwa hiyo tulionao tunatakiwa tuwatunze, washirikiane na wenzao. With time now watagrow, wataendelea. Nakubaliana na wewe kuhusu professionalism na jitihada na nini, lakini mimi naamini unaweza ukafanya bidii, lakini kama kibali bado ni tatizo. Na kibali mimi naita kibali, na kibali kinaweza kikawa cha muda mrefu ama muda mfupi.
Bahati hiyo sasa. Okay.
Na hicho kinatoka kwa Mungu.
Basi
JB, nimeona Mheshimiwa Waziri pale ameongea vitu vingi sana. Kikubwa ambacho amekiongea ni kutaka kukuza soko la sanaa Tanzania liende kimataifa zaidi. Kama Jerusalem, kama JB, baada ya kusikia maneno yale, mipango yake imekuja kwa nguvu kiasi gani? Mipango yako ikoje kuelekea kimataifa zaidi?
sawa, Mheshimiwa Waziri ameongea, yeye anataka kuona na sisi tunapokea kwa sababu ni kiongozi, hatuwezi kumpinga. Lakini kimataifa iko aina mbili. Kimataifa iko kama anayosema mheshimiwa, kwa kushirikiana ama kufanya kazi na watu wa nje, lakini kimataifa nyingine ni kufanya kazi zetu hapa hapa ndani, lakini zikizi viwango vya kimataifa, alafu zionekane kimataifa hata kwa kutumia wasanii wa ndani. Sawa. Kwa mfano, ukifanya kazi ambayo ni kubwa ikawa na uwezo wa kuruka katika cinemas, hiyo kazi tayari imeshakuwa kimataifa. Kwa hiyo pia tunaweza tukaanzia hapo. Haina maana kwamba tusianzie kule mheshimiwa aliposema, hapana. Wengine wanaweza kuanzia kule mheshimiwa aliposema, wengine na mipango yao ndani wanaweza kuanzia hapo, lakini yeye anataka kuziona kimataifa. Aidha zimechezwa kule ama za hapa hapa, lakini zikizi.
Sawa. Ah, huko.
Yaani asikie tu sinema hii inaonyeshwa Milan, inaonyeshwa New York, inaonyeshwa, ndio kitu anataka kusikia.
Sawa, lakini pia mimi nataka nihame kidogo. Umezungumzia timu yako ya Simba hapa. Ijumaa hii timu inaenda kucheza na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa pale ambapo African Football League. Unaiona ni Simba ambayo inaenda kushindana na timu kiasi gani? Ukubwa wa Simba na ukubwa wa Al Ahly, unaona mechi ya namna gani?
Leo ni siku ya hii kitu.
Sawa. Brother, sawa, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumzia.
Leo ni siku ya tuzo yangu jamani. Mwaka huu nimefanya kazi moja tu report.
Imeisha sasa hiyo.
Na nimemaliza, nimefanya kazi moja report mwaka mzima. Kwa sasa kwa nini unasema napendelea? Na nyuma yake nilifanya, mbona kuna muda mrefu karibu miaka miwili sikufanya.
Watu wanaona kama ni Ukipeleka kitu wewe wanawe kuadapt kuliko watu wengine.
Hapana, watu wanashindwa kuelewa tu kwamba Azam ni wafanyabiashara pia, wanaangalia pia kazi bora. Mimi pia na kazi nyingi nimepeleka Azam hazikupita. Ukiwauliza Azam watakwambia sio moja wala mbili, nyingi tu. Sawa. Kwa being a producer pia lazima upite vitu vingi sana. Wanapeleka kazi au maneno. Unaweza ukapeleka kazi moja afu isipokelewe ukasema kwamba ukakata tamaa.
Ukakata tamaa.
Peleka, ikikataliwa peleka, ukikataliwa.
Okay.
Mimi nina demo zaidi ya 20 ndani.
Lakini si bajeti hizo sasa.
Ukikataa naweka nyingine, ukikataa naweka nyingine. Katika tano utakubali moja tu.
Moto juu ya moto.
Sawa. Lakini pia haina maana kwamba mimi ndo nafanya kila siku, hapana.
Okay.
Wakumbuke mimi ndio wa kwanza kurusha. Yaani Mtanzania wa kwanza kurusha Azam nilikuwa mimi kupitia Kiu ya Kisasi.
Okay. Okay.
Sawa. Lakini pia walivyoanza sasa kupitia sinema zetu. Mimi nilirusha, ngoja, mimi nilirusha Kiu ya Kisasi sio kupitia sinema zetu.
Haikufuma nadhani sio.
Nilirusha Kiu ya Kisasi Azam 2. Umesikia? Kwa hiyo Azam 2 nimerusha Kiu ya Kisasi.
Azam 2. Okay.
Lakini ilivyoanza sinema zetu, mimi nilikuwa wa kwanza tena. Ziliingia 4.
Okay. Zote.
Mimi niliingia, yani 4 sio zote za kwangu. Ya kwangu ilikuwa Single Mothers na wenzangu watatu.
Sawa.
Sawa. Na baada ya hapo ndo nikakaa sana, nikaja kutoa Ikufuma. Nimemaliza Ikufuma nikatoa Mwanamuziki, nimemaliza Mwanamuziki nikapeleka kazi mbili hazikupokelewa.
Nimekuja ripoti.
Nikapeleka ripoti.
Okay, ushapeleka kazi mbili hazikupokelea.
Mfululizo.
Okay.
Kwa hiyo ukipeleka moja, ukipeleka kwa sababu ile ni demo. Unapeleka demo labda one episode. Ukipeleka demo one episode wasipoikubali, ina maana mawazo yao labda na wanaona hii kwetu hapana. Haina maana ni mbaya, lakini wanaona kwetu hii, naona hii hapana. Unatengeneza nyingine. Huwezi kuniambia unaweza ukapeleka 5 6 zote zikakataliwa, kwa sababu wakikataa wanakuambia kwa nini hawakukubali. Kwa utatengeneza ambayo inawafit. Mbona mimi sijawahi kupeleka kazi DSTV Islamic?
Sasa hujaamua.
Unajuaje kama nimepeleka haijapita? Yaani unajua unapokuwa kwenye biashara unatakiwa uwe mpambanaji. Sure. Hey, sijapeleka, nimepeleka labda haijapita, lakini mbona nacheza? Nacheza uba. Ushasikia nikilalamika?
Hapana.
Sasa.